Takbir. Waislam, takbir.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Tak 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 takbir.
Allahu Akbar. Waislam, tusimame kidogo, tusimame. Anayempenda Allah na mtume wake asimame. Anayempenda Allah na mtume wake asimame. Takbir! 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 Kabla ya jaji kiongozi kutaja matokeo, basi tuwaombee Watanzania wenzetu washinde, au dhambi mcheza kwao. Maana leo tukipigwa 3-0 tutakuwa tumemwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa kila mmoja aombe kimoyomoyo hapa tushinde leo. Abdullah bin Zubair, tuletee matokeo yaliyopita. Abdullah bin Zubair.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongozana na Mufti, Waziri Mkuu Sharif Abdul Qadir pamoja na waziri wa nchi wanaingia katika jukwaa la zawadi kwa ajili ya kuja kutoa zawadi. Takbir! Tak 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 takbir!
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, kabla ya matokeo tunaomba kwa heshima na taadhima hawa wadhamini wetu watatu wawakilishi hawa 26 angalau wape wakuaje wakupe mkono na uwape tuzo. Mkurugenzi mkuu wa Amana Benki Dr. Muhsin anachukua mkono wa Mheshimiwa Rais na kupata tuzo yake. ZBC2, ZBC2, wema unaoendelea. Ndugu Mebu, sogea umwamkie Mheshimiwa Rais na upokee tuzo yako kwa kazi kubwa mliofanya. ZBC2, ZBC2. KCB Sahal Bank, naomba mkurugenzi pia asogee ampe Mheshimiwa Rais mkono na apokee tuzo yake. Tuchangamke jamani. Mgeni wetu kutoka Saudi Arabia ana zawadi ambayo ataipokea kutoka katika taasisi ya Al-Hikma ambapo Mheshimiwa Rais ndiye atakaye mkabidhi. والآن هدية من قبل مؤسسة الحكمة إلى معالي الوزير شيخ صالح. Hivi sasa tuzo maalum kutoka Al-Hikma Foundation kwenda kwa waziri wa nchi ambapo atapewa na Mheshimiwa Rais Sheikh Saleh bin Abdul Aziz Ali Sheikh. Zawadi yake Mheshimiwa Rais naomba umkabidhi kwa niaba yetu. Abdullah Zuberi, tunaomba matokeo ya veterinari. Mzee wetu mlezi wetu kwa miaka 20, Mzee Ali Hassan Mwinyi, naye anapokea tuzo kutoka katika taasisi yake ambayo ameilea kwa muda mrefu kutoka katika mikono ya Mheshimiwa Rais. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Kassim Majaliwa, mwaka wa tatu anaungana nasi, naye ana tuzo maalum kutoka Al-Hikma Foundation ambapo atakabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawe pia una zawadi maalum.
Zawadi maalum kutoka Al-Hikma Foundation kuelekea kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mgeni wetu rasmi na rais wetu wa awamu ya 5. Tunaomba Sheikh Sharifu kumkabidhi wewe kama rais wa taasisi. Mheshimiwa Rais, hivi sasa tunaomba tumsikilize. Kuna zawadi ya Mheshimiwa Mufti, shekhe wetu mkuu, mufti wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, mkabidhi kiongozi wetu wa kiimani. Hivi sasa naomba nimpe maiki jaji kiongozi atusomee matokeo ya mashindano yaliyopita.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mufti, mawaziri na mashehe wangu na marais walitangulia. Mashindano haya yameanza siku nyingi zilizopita, na kwa hivi tutatangaza washindi watatu kwa kila kundi. Tukianza na juzu tatu, mshindi wa tatu kijana Kauthar Salim Abdallah.
Zawadi yake Mheshimiwa Rais,
Watatu. Juzu tatu.
zawadi yake
Juzu tatu, mshindi wa tatu.
ni mshindi wa kwanza juzu tatu, zawadi yake shilingi milioni 1.
Mshindi wa tatu juzu tatu. Kwanza tu.
Shilingi milioni 1.
Juzu tano wa kwanza vile vile. Katika juzu tano mshindi wa kwanza ni Yasir Jumanne Mangube.
Zawadi yake shilingi milioni 1,200,000. Na mwalimu wake aliyemsomesha pia anachukua shilingi 200,000.
Kadhalika katika juzuu 10 mshindi wa kwanza ni Yusra Ali Abdallah.
Zawadi yake shilingi milioni 1,400,000 na mwalimu wake shilingi 200,000.
Mnapokuja kuchukua zawadi, nendeni moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais.
Tukienda katika juzuu 20 mshindi wa kwanza ni Ali Suleiman Ali. Juzuu 5 Yasir Jumanne Mangube. Huyu ndo. Ukija juzuu 20 mshindi wa tatu Asma Rubea Saleh.
Zawadi yake shilingi milioni 1 za Kitanzania na mwalimu wake anapata kiwanja maeneo ya Kigamboni.
Takbir!
Mwalimu wake anapata kiwanja maeneo ya Kigamboni.
Tukienda katika mshindi wa pili juzuu 20 mshindi wa pili ni Ismail Bai Ismail.
Zawadi yake shilingi milioni 1,500,000 pamoja na kiwanja maeneo ya Kigamboni. Mwanafunzi anapata milioni 1,500,000, mwalimu anapata kiwanja maeneo ya Kigamboni.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mwalimu wa mshindi wa pili juzuu 5 ni mwanamama.
Tukienda katika juzuu 20 mshindi wa kwanza ni kijana Ali Suleiman Ali. Ali Suleiman Ali mshindi wa kwanza juzuu 20.
Zawadi yake shilingi milioni 2 na mwalimu wake anapata kiwanja maeneo ya Kigamboni.
Moja kwa moja mnapokuja mnaenda kwa Mheshimiwa Rais.
Ngapi?
Tunaenda juzuu. Tumemaliza.
Mshindi wa kwanza juzuu 3 wa kutajwa Muhammad Adam Mtulia. Muhammad Adam Mtulia.
Shilingi milioni 1 za Kitanzania, mwalimu wake shilingi 200,000.
Milioni 1 za Kitanzania na mwalimu wake shilingi 200,000.
Mheshimiwa, sasa tunakuja mashindano yetu ya vijana wetu wa leo. Kama ulivyowaona, tutakuwa na washindi watano. Tayib. Tutakuwa na washindi watano. Mshindi wa tano ni mtoto Sumaiya Juma Abdallah kutoka Tanzania Bara. Takbir!
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Mshindi wa tano kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkoa wa Pwani, binti pekee ameshika nafasi ya tano, zawadi yake shilingi milioni 3. Shilingi milioni 3 kutoka katika kliniki ya Sule Natural Medicine Clinic.
Mshindi wa nne ni kijana kutoka Niger.
Takbir!
Takbir!
Allahu Akbar.
Mshindi wa nne ni kijana kutoka Niger, Idris Uthman. Idris Uthman.
Mshindi wa nne kutoka Niger, zawadi yake shilingi milioni 5 za Kitanzania kutoka katika taasisi ya Al-Wadud. Milioni 5 za Kitanzania. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema mtoto wa kike amepambana na wanaume 19 na ameingia katika top 5, yeye anamwongezea shilingi milioni 1. Takbir!
Allahu Akbar. Mheshimiwa, tukenda katika juzu tatu, katika juzu 30, mshindi wa tatu ni kijana kutoka Zanzibar, kijana kutoka Tanzania Zanzibar, Shamsuddin Hussein Ali.
Takbir!
Allahu Akbar. Mshindi wa tatu kutoka Zanzibar, zawadi yake shilingi milioni 7,500,000 kutoka Amana Bank. Takbir!
Allahu Akbar. Tukienda mshindi wa pili ni kijana kutoka Nigeria, kijana kutoka Nigeria, Faruk Kabiru Yaqub.
Mshindi wa pili kutoka Nigeria, zawadi yake shilingi milioni 12 za Kitanzania kutoka Amana Bank. Takbir!
Allahu Akbar. Mheshimiwa, sasa tunakuja mshindi wa mwaka huu mashindano yetu. Kama ulivyoona ni watu 19 na kijana aliyeibuka mshindi ni kutoka Senegal, kutoka Senegali.
Takbir!
Allahu Akbar.
Tak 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 takbir!
Allahu Akbar.
Muhammad Al-Mujtaba Diallo, Muhammad Al-Mujtaba Diallo kutoka Senegal.
Anasujudu kwa furaha na kibla yenyewe ameikosea. Furaha bwana, kibla ameikosea, lakini ndo furaha. Mshindi wa kwanza, jemedali hodari, shujaa wetu wa leo kutoka Senegali. Hii ni dalili tosha ya kuwa Mheshimiwa Rais, haya mashindano yanaendeshwa kwa haki na uadilifu wa hali ya juu. Zawadi yake, niseme nisiseme, shilingi milioni 20 za Kitanzania na tiketi ya kwenda hija, na tiketi ya kwenda hija kutoka kwa memba wa Al-Firdaus. Takbir!
Allahu Akbar.
Mheshimiwa Rais, mpaka hapa tulipofikia shughuli yetu.
Naam.
La, mshindi wa tatu Mzanzibar.
Takbir! Mshindi wa tatu kutoka Zanzibar, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anamuongezea shilingi milioni 1. Alafu Property International wanampa kiwanja maeneo ya Kigamboni. Takbir! Na mshindi wa 20, mshindi wa kwanza juzu 20, Mheshimiwa Rais pia amepata tiketi ya Umra kutoka taasisi ya Khidma. Na taasisi ya Istikama inasema washiriki wote watawapatia shilingi dola 200 200. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Hivi sasa Sharifu Abdul Qadir achukue maiki, aliombee taifa letu, akuombee wewe, aombee Watanzania wote na atuombee sisi sote kwa ujumla.
الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، وتفرقنا بعد تفرقا معيدا مرحوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. اللهم اغفر ذنوبنا. اللهم اجعل تنزانيا بلدا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Tunaomba washiriki wote picha pamoja na Mheshimiwa Rais. Washiriki wote 20 picha pamoja na Mheshimiwa Rais, haraka haraka.
Waislamu, na kuomba msiondoke. Mheshimiwa Rais akishaondoka yamebakia maswali mawili ya kwenda Umra. Naomba msiondoke, kuna maswali mawili, atakayepatia atakwenda Umra mara baada ya kuondoka kiongozi wetu.
Haya,
Fasta basi, mwambie fasta.
washiriki wote kwa haraka, picha pamoja na Mheshimiwa Rais.
Fasta, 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 fasta jamani.
Baada ya hapo wajiandae kamati kuu ya mashindano baada ya kutoka hao.
Kwisha, hiyo ndio ya mwisho, hakuna lingine waambie. Hakuna lingine.
Baada ya washiriki wote picha pamoja na Mheshimiwa Rais, waje kamati kuu ya mashindano.
Hiyo ndio mwisho. Hiyo ndio mwisho sababu wengine moja. Waondoe watu wote waondoke.
Watu wanaosimamia kule. Tunaomba mtoke wote ambao mko nyuma ya rais, mtoke ili kamati kuu ya mashindano ingie ipate picha pamoja na rais.
نرجو جميع من وراء رئيسنا أن يتأخر شوي لأجل أن يأتي الآخرون من أجل الصورة. Kamati kuu, Mheshimiwa Rais na mimi ni miongoni mwao, ndio mwenyekiti wao. Nasikia fahari leo kupiga picha na wewe.
Baada ya hapo sasa ni muda wa kumpa ruhusa Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine. Allah akupelekeni salama, mkaendelee na majukumu mengine ya kulijenga taifa. Akubarikini sana sana sana. Baada ya Mheshimiwa Rais na viongozi wengine kuondoka, tunamalizia kuuliza maswali yaliyobakia mawili ya kwenda Umra kwa Waislamu. Kwa heri Mheshimiwa Rais, kwa heri Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heri marais wastaafu, kwa herini viongozi wote. Ayo. Mheshimiwa Rais anaaga viongozi wa taasisi na wengine waliopo hapa, anatoka katika sehemu hii ya uwanja.
La mshukuru.